Ebana, mambo vipi? Mambo ni aje? Yes, this is Dems International na hiki ni kipengele cha sport. Langu jina ni Emmanuel Benjamin. Leo ninataka nikuletee kidogo historia ya ligi kuu ya Tanzania bara. Ni wapi ligi kuu ilianzishwa, ni lini na ilikuwaje hadi ikaanzishwa? Kuwa na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho utaelewa. Yes. Historia ya ligi kuu ilianza rasmi kuwekwa kumbukumbu msimu wa mwaka 1977 na 78, na hii haina maana kwamba kabla ya hapo hapakuwa na mashindano ya soka kwa vilabu. Mashindano yalikuwepo na vilabu vingi vya kandanda vilikuwepo, na vilikuwepo zaidi sana sehemu za kazi, isipokuwa vilabu vichache sana. Historia inasema kwamba ligi kuu ilianza mwaka 1965 na kwa wakati huo bingwa alikuwa ni Simba Sports Club. Kipindi kile alikuwa inaitwa Sunderland. Lakini rekodi ama kumbukumbu ilianza kuwekwa mwaka 1977 78, lakini ligi kuu ilianza mwaka 1965. Naomba tuelewane hapo. Wazo la kuanzisha ligi kuu Tanzania bara kwa timu za vilabu lilianza mnamo mwaka 1965, wakati huo Tanzania bara ilipompata mwalimu wa soka kutoka nchini Yugoslavia ya zamani. Mwalimu huyo aliitwa Milan Srebic, ambaye alishauri kuwepo kwa mashindano ya kutafuta klabu bingwa taifa, na miongoni mwa sababu alizozitoa ni kwamba mashindano hayo yangetoa fursa kwa chama cha soka nchini wakati huo Fati na yeye mwenyewe kuwapata wachezaji wazuri zaidi ambao watakuwa wamepata mazoezi ya muda mrefu katika kujiandaa kwa mashindano ya vilabu kabla ya kujiunga na timu ya taifa. Fati ikakubali wazo lake na kuanza kuendesha mashindano hayo ya kutafuta klabu bingwa wa taifa kwa mwaka 1965, na kwa kuanza mashindano hayo yalishirikisha timu sita zilizoteuliwa na Fati ambazo ni TPC Moshi, Tumbaku TCC Dar es Salaam, Yanga, Simba ambayo ilikuwa inaitwa Sunderland, Coastal Union pamoja na Manchester United zote za Tanga. Mashindano hayo yalifanyika katika viwanja vya Ilala ambayo sasa ni Karume na manispaa ya Tanga ambayo sasa ni Mkwakwani. Kitu kimoja kilichojitokeza katika mashindano hayo ilikuwa ni kwamba viongozi wa Fati, viongozi wa vilabu vyote vilivyoshirikishwa na wachezaji wenyewe hawakuzielewa vizuri sheria na kanuni za mashindano, na hata ujuzi wao wa kuzielewa sheria za mchezo wenyewe wa soka ulikuwa duni sana. Katika kudhihirisha hilo, klabu ya Yanga ilijitoa katika mashindano ya kwanza ya kutafuta klabu bingwa Tanzania bara, na ubingwa ukaenda kwa hasimu wake na mtani wa jadi Simba Sports Club. Hivyo kwa takwimu hizo, Simba Sports Club ndio timu ya kwanza nchini Tanzania bara kutwaa ubingwa wa vilabu. Mazungumzo.